Lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru ndugu wajumbe ambao mlitakiwa kuwepo hapa kwenye kikao na mmefika, lakini pia tutaweza kupata uso mbalimbali za wenzetu ambao wameshindwa kufika mahali hapa. CCM oye! Ndugu Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM, naomba sasa nikupeleke kwenye utambulisho, nitambulishe kada mbalimbali ambazo katika mkutano huu tulizihitaji ziwepo.
Wageni waalikwa kwenye mkutano huu, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo inafahamika. Siku ya leo ndo ratiba ya mkutano huu wa kamati ya siasa ya halmashauri kuu kuja kwenye kata yetu ya Mabibo. Tarehe yenye 225, tarehe 2 mwezi wa pili 2022. Uongo kweli? Inaweza ikawa tarehe kubwa sana kwetu kama tutayafanya yale ambayo tumeelekezwa. Naitwa Juma Shabani Kinshashi, katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mabibo. Itoshe kwa wakati huu kujitambulisha na nimkaribishe mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kata ili atufungulie kikao hichi.
CCM oye! Mabibo oye! Mgonja oye! Ndugu mwenyekiti wa CCM wilaya ya Ubungo, Comrade Askofu Lucas Mgonja, pamoja na msafara wako wa kamati ya siasa, pamoja na viongozi wengine ngazi ya wilaya, viongozi wa kamati ya siasa ya kata Mabibo, Mheshimiwa diwani, wenyeviti wa serikali za mitaa pamoja na wajumbe, wanachama na viongozi wote ngazi za matawi, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kujalia afya njema ili kwa pamoja tuweze kufika mahali hapa siku ambayo tulipanga kwa ajili ya kukutana na uongozi kutoka ngazi ya wilaya. CCM oyee! Baada ya kushukuru Mwenyezi Mungu, nami pia niwashukuru nyinyi wajumbe wote ambao mmefika kwa maana ya kuitikia mwito ambao tuliwapatia viongozi wa kata kwa ajili ya kuja kusikiliza maelekezo mbalimbali kutoka ngazi ya wilaya. CCM oyee! Niwashukuru sana. Baada ya kusema hayo, niwakaribishe sana ndugu viongozi pamoja na wanachama wote kwenye mkutano huu maalum kabisa ili tuweze kupokea maelekezo mbalimbali kutoka ngazi ya wilaya, tukiamini kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Kwa pia inaweza kuwa moja ya ajenda ambayo tusaidia sana ili kuweza kufanya uchaguzi ambao ni uchaguzi. Ndugu mwenyekiti, nikukaribishe sana, lakini kabla kukaribisha basi niseme kikao hiki maalum nikiweza kufungua tuweze kuendelea. CCM oyee!
Mabibo, wajumbe wa sekretarieti ya kata hii ya Mabibo, viongozi wote wa matawi yote ya kata ya Mabibo, wenye viti wa serikali za mitaa, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote, kipekee ni mshukuru Mungu toka tumeanza ziara hii leo tunahitimisha. Hii ni kata ya 13 tukiwa tuna afya njema, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ndugu mwenyekiti, siku za nyuma tulipita kama ziara ya sekretarieti, kuna baadhi ya mambo tulielekezana, lakini pia kwenye msafara wa mwenyekiti na wajumbe wake wa kamati ya siasa tunapita tena kukumbusha yale tuliokuwa tumepeana kwa ajili ya
Leo katika kata ya Mabibo na baadaye kata ya Manzese. Ni ziara katika wiki ya maadhimisho ya miaka 45 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Sasa mengi tutayazungumza, lakini kwanza naomba mfahamu walioko hapa. Tunaye katibu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Huyo anaitwa Fatma Mohamed Sanda. Lakini tunaye katibu wa Jumuiya ya Wazazi.
Chungwa mwana.
Huyo anaitwa Masumbuko Philip Mahinya. Mwaka huu wao ni wajumbe, sisi ndio wagombea. Basi wanaringa kweli kweli hao watu wawili. Naongeza dua tu. Wapate promotion, wapande vyeo, waondoke. Maana kura ya Fatuma sina uhakika kuipata. Lakini tunao wajumbe wa kamati ya siasa wa kuchaguliwa. Wa kwanza anaitwa Samina Patrick Mashauri.
Ng'ara Mabibo ng'ara! CCM oye!
Wa pili anaitwa Kawina Haji Konde.
CCM oye!
Lakini tunao wenye viti wa jumuiya.
Darusi hajaona.
Tunao wenye viti wa jumuiya. Tunaye mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi, mzee wetu veteran Justice Moses Sangu.
Mtoto mleavyo, samaki mkunje, mchanga wa pwani. Ukimuona kuku kwa mganga. Asante. Kwa majina naitwa Justin Moses Sangu, mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Ubungo. Ni mwenyekiti wa wazazi pamoja na wewe. Leo tumekuja hapa. Sisi ni kama, asante sana. Nataka kuongea. Asante. Leo ni kama mimi naongea kama sauti iliayo nyikani, ukitetea Chama cha Mapinduzi. Sauti ya mtu aliaye. Asante sana. Nachotaka kuambia Mheshimiwa Mwenyekiti, mwili umeumbwa na viungo vingi, na vile vilivyo dhaifu ndio huwa tunavihifadhi zaidi. Lakini kimojawapo kikiugua vinalia vyote mwili mzima. Hebu niambie, kidole kikiuma cha mguuni, wewe huku juu husikii maumivu? Haya, jicho likiumwa husikii? Vingine havisikii kwamba jicho linaumwa. Sasa tuna matawi, tuna kata, tuna wilaya, tuna mkoa, tuna taifa. Taifa inapotokea kwamba mashina yanaumwa, unadhani taifa litakuwa haliugui? Kata itakuwa haiumwi? Je, wilaya? Ndivyo ilivyo. Sasa kama wilaya itasema sisi ndio wa muhimu sana, matawi nayo yasemeje? Kwa hiyo umuhimu wenu kama matawi, wilaya haita, kata haitakuwepo bila matawi, wala wilaya haitakuwepo bila matawi na kata. Jipigieni makofi kwa hilo. Kwa hiyo ili swala ni tunaita Kiingereza, I mean Kiswahili cha Kifipa ni biblical. Inatokana na maandiko ya Mwenyezi Mungu katika vitabu vitakatifu. Kuna mwingine anakaa anasema mimi mwanaume ni muhimu sana. We unaongea kama mwanamke. Mwanamke akikunyang'anya mtoto utasema ndio ama hapana? Hey, kwa hiyo wewe mwanamke una nafasi kubwa zaidi katika kulijenga taifa hili. Kwa maneno mengine, piga makofi kwenu. Kwa maneno mengine, mwanaume hayupo bila ndio. Nani kama mwanamke? Wanawake shumata. Jeshi kubwa. Kwa hiyo nataka kuambieni ni kwamba tulioyaona kwenye matawi na tukaacha maelekezo, naomba mkayasimamie basi. Kwa sababu sisi wilaya, yani kata inaumwa na wilaya inaumwa, hatutaki afike taifani. Sawa? Nawapenda sana. Nishukuru. CCM oye! Nawashukuru sana. Asanteni sana.
Mwenyekiti, kwa ridhaa yako naomba nizungumze kidogo. Ndugu wana Mabibo, kwanza kabla sijaanza kuzungumza, nilikuwa naomba kamati za utekelezaji za UWT, za vijana, za